Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea dawa yenye maajabu mengi sana na yenye miujiza mingi sana katika maisha ya mwanadamu. Hii dawa unaiona hapa inaitwa Mtwaligana. Dawa hii imeshawaua waganga wengi sana katika huu mgongo wa ardhi na wanaiogopa kwenda kuichimba kwa sababu ni dawa yenye nguvu nyingi sana na ni dawa yenye miujiza mingi sana, huu mti wa Mtwaligana. Mti huu wa Mtwaligana kama nilivyosema una miujiza mingi sana. Huu mti unaweza kusema ngoja nikachukue dawa, ule mti ukauona hivi hivi na ukapotea pale pale mbele ya macho yako. Na mti huu hapa ukisema kwamba umeuona basi uchukue dawa, uchimbe tu pasipokuwa na masharti yake ukayafuata, basi lazima mti ukuraruerarue na ukuchane mwili mzima, unakufa hapo hapo. Mti wa Mtwaligana bwana una miujiza mingi sana. Mti huu jinsi ulivyo, ukiodondosha tunda la aina yoyote au jani la aina yoyote, basi wenyewe lile jani linalivuta kama sumaku na kulikusanya na kulifagia moja kwa moja. Mti huu una miujiza mingi sana, na mti huu unaweza ukaifanyia kazi ya aina yoyote katika tiba. Mti huu hapa wa Mtwaligana. Mti huu kama nilivyosema, mti huu una uwezo wa kukupa wewe akili kama huna akili au huna kumbukumbu. Unahitaji kuwa na akili nyingi sana katika masomo yako, ushike namba 1 darasani. Au unahitaji kuwa na akili nyingi sana, uhifadhi vitu vingi sana, usiwe msaulifu, uvifanye vitu kwa wakati, vitu vingi kwa wakati mmoja katika usahihi. Basi Mtwaligana ndiyo dawa pekee yenye kurejesha kumbukumbu. Je, unaweza vipi kujitibu akili zako zikae sawa au kumtibu chizi mwenye uchizi kupitia Mtwaligana? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Umti wa Mtwaligana kama nilivyosema, hii dawa haipatikani kirahisi kama ambavyo unafikiria wewe. Wala waganga wenyewe watabibu wanaogopa kuchimba dawa ya mti huu hapa. Yaani mganga wa kawaida kawaida hana uwezo wa kuchimba dawa kupitia mti huu. Mti huu una masharti mengi sana. Unaweza vipi kujitibu ukichaa kwa mtu anayeugua ukichaa, au yule mtu anahitaji kuongeza akili na kumbukumbu nyingi sana katika maisha yake? Hii dawa ina kazi nyingi sana, lakini leo nitaielezea kwa uchache tu. Unachotakiwa kukifanya, unachota kijiko kile kidogo cha dawa kile cha kulia ubwabwa, namaanisha mchele. Baada ya hapo unachanganya na uji, unakuwa unakunywa kutwa mara tatu. Hakika hii dawa ni mujarab sana kwa kukupa akili na ufumbuzi wa mambo mbalimbali mbali katika kichwa chako. Hata kama una mtoto wako hashiki namba 1 darasani, amekuwa mtu wa 300, mtu wa 500 huko, akitumia hii dawa mtoto anakuwa na akili nyingi sana, lazima awe namba 1 darasani. Hata wewe vile vile hii dawa ina miujiza mingi sana. Utakavyofanya hivyo nilivyokuelekeza kutumia kwenye uji, ukimpa ndugu yako ambaye amelogwa uchizi, ana ukichaa, basi kichaa kitamtoka kwa haraka sana. Ukihitaji dawa hii kwa DR. MUSSA ipo kwa tiba pamoja na dua. Usisite kuwasiliana na mimi DR. MUSSA kupitia alama ya jumlisha 2557841200592 au 25571859352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, insha Allah.